Ni asili uliozaliwa nayo.
Nayo.
Kwa hiyo ili utoke, lazima ukubali kuondokana na ujinga. Haleluya. Yaani kwamba usiwe mtu asiyejua vitu, uwe ni mtu anayejua vitu.
Amen.
Jua asili yangu ni hii, hichi ndio kilichonifunga, hichi ndio kilichonikamata, hichi ndio kinachoning'ang'ania, hichi ndio kilichonishikilia. Haleluya.
Amen.
Ukishajua hilo unaondokana nalo. Ukifungua kitabu cha Matendo sura ya 12, fungua hapa Matendo sura ya 12. Leo nataka tuombe.
Amen.
Kuna vitu ambavyo yamkini vinakung'ang'ania, lazima viachiliwe.
Yes. Amen.
Matendo sura ya 12.
Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Naomba usikilize vizuri. Neno majira yale yale, maana yake ilikuwa ni lazima ikifika kipindi fulani jambo fulani lijirudie.
Yes.
Sio kama unanielewa vizuri?
Amina.
Majira kama hayo aliuawa Stefano. Majira kama yale aliuawa Yakobo. Majira kama yale sio aliuawa nani? Na yamefika majira yale yale, lazima mtu afe, na Petro akatolewa.
Yes.
Hivyo ni vifungo.
Ndio.
Si kama unanielewa vizuri?
Amina.
Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba kuna laana unatembea nayo kwenye familia, unaangalia kurudia rudia kwa jambo, repetition of patterns, kwamba kuna vitu vinajirudia rudia. Haleluya. Kuna vitu vinajirudia rudia. Ulisikiaga story fulani kwa mtu fulani, hiyo hiyo story leo unaisikia kwa mtu huyu. Haleluya.
Amen.
Ulisikia story kwa mtu fulani, leo unasikia tena story hiyo kwa mtu yule yule, ama ukasikia story tena kwa mtu mwingine.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba fulani alikufaga na kansa, leo ni mtu wa tatu pia mwingine ana kansa, mwingine kafa na kansa, mwingine kafa tena na kansa. Nilikusimulia mfano mmoja, nilikupa ushuhuda mmoja. Haleluya.
Amen.
Kuna mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alikuwa kiongozi kwenye kanisa lililokuwepo kipindi hicho. Alipomzaa mke wake, amina, alipomwoa mke wake, wakapata mtoto mwanamume. Haleluya.
Amina.
Yule mwanamke alipopata ujauzito wa pili, mimba ikatunga nje ya nini?
Mfuko wa uzazi.
Ya mfuko. Kwa hiyo kilichotokea, wakaenda hospitalini akafanyiwa operation, akatolewa upande mmoja ule mfuko. Haleluya.
Amina.
Ikapita. Wakakaa muda, yule mama akashika tena ujauzito mwingine. Mtoto mimba ikatunga tena nje ya mfuko, kwenye mfuko mwingine tena. Kwa akaandikiwa tena operation, maana yake alikuwa anaenda kuondolewa kizazi chote.
Chote.
Si kama unanielewa vizuri? Kwa maana yake ni jambo lilitokea, ikatokea majira yale yale, lile jambo likatokea tena. Kwa maana yake kwenye ulimwengu wa roho, yule mama alipaswa kuwa tasa, kifungo, alifungwa sasa. Haleluya.
Amen.
Na wameenda hospitalini, wamepima, daktari ameconfirm, na wakaandikiwa upasuaji, na alipaswa kufanyiwa operation, na ule mfuko mwingine ulipaswa kutolewa wa uzazi. Sika unaelewa vizuri? Na mimi hawajaniambia, wakaamua kuingia kwenye maombi.
Amina.
Kwa wakaingia wakaomba, wakaomba. Mimi naenda madhabahuni kama hapa, nikakuta kuna karatasi iko pale. Haleluya. Na nikamuomba Mungu, nikamuuliza, wakawa wanalia na mke wake kwamba hawana namna nyingine ya kupata mtoto kwa sababu ule mfuko lazima utolewe.
Amen.
Nikamwambia utatolewa, huyu mtoto atarudi, ataingia kwenye mfuko na maisha mengine yatafanya nini?
Amen. Yataendelea.
Yataendelea. Na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hii inaonyesha kwamba Yule mwanamke tayari aliandikiwa kutokuzaa.
Amen. Yes.
Si kama kuna mtu ananielewa.
You understand?
Haleluya.
Amen.
Lakini mimi nilipotokea na Bwana akanikutanisha na wale watu, nikavunja ile laana.
Amen.
Nikaharibu ile agano ambalo kuzimu ameliweka.
Amen.
Tukaachilia uzao. Wakapata ule mtoto ambaye aliandikiwa kufanyiwa operation na watoe uzazi, haikutoka.
Amen. Yes, amen.
Mtoto akarudi kwenye mfuko.
Amen.
Wakazaa mtoto. Sasa hivi ni mkubwa tu, almost ana miaka karibia 4.
Amen.
Si kuna mtu ananielewa?
Amina, amina.
Haleluya. Kwa Biblia inasema yalipokuwa majira yale yale, Herode akaona kwamba ni vyema. Kumbuka Herode alikuwa ni mtu aliyekuwa anatesa kanisa. Kwa anawakilisha shetani ambaye anashambulia mwili wa Kristo.
Yes.
Kwa kuna majira fulani yakifika, kuna watu fulani wanatakiwa wafanyiwe jambo fulani. Kwenye ukoo fulani kuna kitu fulani wanatakiwa watu wafanyiwe. Si kama mnanielewa vizuri?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yamkini kuna majira ikifika tu miaka labda 40 lazima mtu fulani afe. Mtu hataki kuvuka miaka 41, never. Mtu hataki kuvuka muda fulani, hapana. Ikifika muda fulani lazima kuna jambo gumu litokee. Lazima kuna uharibifu fulani utokee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ikafika, Biblia inasema majira yale yale ikampendeza Herode kama alivyofanya uharibifu, akaona afanye pia na kwa Petro.
Yeah. Yes.
Siku moja nilikuwa kufundisha hapa, moja ya kitu ambacho Herode hakujua, sio kila mtu alikuwa na uwezo wa kwamba alikuwa na uwezo wa kumuua kila mtu. Sio kila mtu Herode alikuwa na uwezo wa kumuua. No. Haleluya. Sio kila mtu.
Amen.
Yesu aliwahi kumuita Petro akamwambia, wewe nimekuombea imani yako isitindike, ili wewe utakapoongoka ukawasaidie na ndugu zako.
Ndugu. Yes.
Si kama unanielewa vizuri? Kwa maana yake Yesu alijua kati ya wanafunzi wake kuna majira fulani watauawa, wengine watauawa, lakini mtu ambaye ataokoka na upanga wa Herode ni Petro, kwa sababu alimwombea.
Amen. Amen.
Si kama unanielewa vizuri?
Amen.
Kwa alipomkamata Petro, ilikuwa ni lazima Petro aongoke ili arudi kulisaidia kanisa.
Yes. Amen.
My goodness. Yamkini kuna vifungo umefungwa navyo.
Yes.
Leo nataka vifungo vilivyokufunga kwenye mikono, kwenye miguu vikatike ili uwe huru kuondoka, ukawasaidia na ndugu zako wengine.
Amen.